Huku vigogo wa Simba Sport Club wakitajwa wako Ghana kukamilisha mchakato wa usajili wa mshambuliaji Augustine Okrah. Ofisa mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez amefunguka kuwa Bernard Morrison hakuwa katika mipango yao kuelekea msimu ujao. Morrison yuko nchini kwao Ghana kwa mapumziko maalum. Mkataba wake na Simba utamalizika ifikapo Agosti 14 mwaka huu. Barbara alisema kilichomuondoa nyota huyo ndani ya kikosi cha Simba ni matatizo yake ya utovu wa nidhamu kujirudia rudia. Tulimpa Morrison barua ili apate nafasi ya kutafuta timu. Hakuwa kwenye mipango yetu tena kutokana na ripoti zake kujirudia rudia, hasa zile za nje ya uwanja. Hata yeye anajua Simba hakuna nafasi ya kuongeza mkataba tena, alisema Barbara. Kuhusiana na mchakato wa ujio wa kocha mpya, kiongozi huyo aliweka wazi tayari wameshafikia makubaliano na mwalimu mpya na watamtangaza wakati wowote hivi karibuni. Tumeshapata kocha na tutamtangaza hivi karibuni. Kuna maeneo ameshauri tuongeze kwenye usajili. Mpaka sasa asilimia 50 za usajili tumekamilisha na tutasajili wachezaji zaidi ya watano, alisema Barbara. Pia alisema Simba haikuwahi kuwa na mpango wa kumsajili nyota wa zamani wa ASEC Mimosas Steven Aziz Ki, ingawa nakiri ni mmoja wa wachezaji wazuri kwa sasa. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema Simba walikuwa na mpango na mchezaji huyo lakini wameshindwa. Ni kocha wetu aliyeondoka Pablo Franco ndiye aliyemtaja kuwa ni mchezaji mzuri, na hili ni kwenye swala la mpira ni kawaida. Sisi tukimhitaji mchezaji tutasema tu, wala hatufichi. Mbona Adebayo tulisema? Unajua hii tasnia ya mpira ina propaganda nyingi. Asilimia ya vitu wanavyovizungumza vinakuwa si vya kweli. Tumetengenezewa barua feki kuonyesha tunamhitaji mchezaji huyo. Wewe angalia hata leo hii nimekuwa nikipigiwa simu kuambiwa CEO, imekuwaje mbona unaondoka wakati hakuna kitu kama hicho, Barbara alisema bana. Hizo ndizo propaganda za kimichezo ama kwenye mpira ndo propaganda ambazo huwa zinatokea. Watu wanaamua tu kumake stories zao and then wanazileta kunako public, alafu inakuja basi katika tafsiri nyingine. Kwa hivyo ameweza kufafanua kwa uzuri zaidi hiyo siku jana alipokuwa live kunako Insta story ya Simba Sports Club. Aliweza kuongea na mashabiki kwa ajili ya kuweza kuwaaga. Tunajua kwamba Simba Sports Club imebakiza mechi mbili, lakini ni mechi zote ni away kule Mbeya, lakini kwa hapa nyumbani ameweza kumalizana kabisa kwa kumchapa Mtibwa bao 2-0. Naitwa Rehema Kavishe, endelea kuifuatilia Dream Online TV.